Tuko pamoja katika muda na wakati tofauti kuweza kuzungumzia masuala ya michezo. Naitwa Patrick Nyembera na kama kawaida ndani ya kipindi hiki tunawapa fursa ya kupitia yale ambayo yanakuja au yatatokea katika michezo na yale ambayo yamekwisha kutokea. Na mara nyingi huwa tunapata fursa ya kuongea na expert wa michezo tofauti. Na kwa kuwa ndio kwanza tunatoka Paris na tumemaliza michuano ya Olimpik, basi hii ni fursa nyingine tena ya kuwa na mmoja ya legends walioheshimika, wanaoendelea kuheshimika na watakaoheshimika kwa kile walichokifanya kwa nchi ya Tanzania. Vijana wa sasa mnaweza mkapata tabu sana kwa sababu hamjui stamp ni nini, lakini ni watu ambao walikaa katika stamp, watu waliovunja marekodi ya dunia. Lakini niliyekuwa naye mimi, huyu ni Mtanzania wa kwanza aliyevunja rekodi katika track and field nchini Marekani enzi za ujana wake, akivunja rekodi zote katika vyuo katika riadha. Huyu ni Suleiman Nyambui, ukipenda pale katikati mwite Mujaya, kaka yangu. Karibu sana.
Asante sana.
Huwa nikikutana na wewe natumia muda mrefu kuelezea ili kila ambaye sasa anapata fursa ya kukuona japo kwa mara ya kwanza au kama alikuona katika mahojiano mengine akuelewe kwa sababu kuna wengine najua wanamega juu juu, mimi naenda kwenye mkate mzima.
Uzuri kwanza, Patrick, kwanza nataka kuuliza majina ya nya ni kanda ya Ziwa. Sasa mimi nashindwa Nyembera huyu sijui kutoka wapi, hata wewe mwenyewe katikati ya Tanzania.
Nyembera katikati ya Tanzania
Sasa nashindwa kuelewa. Kwanza nafurahi sana kuongea na mtu ambaye anaelewa, mwenye upeo wa michezo, sio mchezo wa riadha tu, una upeo mwingi na umecheza mara nyingi. Nakumbuka miaka 10 iliyopita ulikuwa mchezaji, na bahati nzuri mke wako tumeshiriki naye safari nyingi za michezo, tukawa naye tukaenda naye India Delhi kama sikosei, Commonwealth Games nzuri.
ya Commonwealth hizo.
Kwa hiyo naongea na familia ya michezo, kwa hiyo sina shaka, yani niko na uhuru wa kuongea kwamba najua mtu ataniuliza kitu gani cha kufanya Watanzania waelewe. Unajua ni vizuri sana mtu ambaye anaongea kitu ambacho anakielewa, na wewe na mimi ambaye ninakuja kukijibu na kijibu kwa uangalifu, nikijua kwamba naye ongea naye anajua atakachokiongelea. Kwa hiyo ndio nafurahi sana.
I'm humbled. Nashukuru sana.
Naam, naam.
Na kabla sijaanza mbali, kwanza turudi tu kwanza nyumbani. Hivi kwa nini maningu yanapendwa sana ukanda huu?
Kule inaitwa ningu. Kijita kwetu tunaita nyingu.
Samaki huyo niwakumbushe watu.
Hizi nyingu ni samaki mmoja anaweza kufanana kwa samaki gani, sijui nimfananishe samaki gani kidogo. Nimeona mwenye mabwawa bwawa fulani kidogo wanafanana, lakini sio kama wewe, wanapatikana kama umbile.
Kimaumbile.
Ni samaki mmoja mzuri sana wa kula, lakini lazima uwe mwangalifu kwa sababu Mungu amemuumba, sijui sema Mungu amemuumba papa, minofu yake ni mizuri ukiona, lakini kuna vimfupa ndani ya ajabu sana, mpaka vichambua, usipovichambua utagogwa, na ukigogwa mpaka utapelekwa hospitalini.
Havikaangiki pamoja hivi.
Kwa sababu mfupa ile imefikia kwa imekuwa imechanika kama imekuwa kama imebranch.
Okay.
Ni vidogo sana. Kwa hiyo ukichukua mnofu kila ovyo ovyo ukimeza utapambana huko kwenye koo.
Unajua kwa nini nimekuuliza kuhusu huyo samaki? Yaani wewe nikikufuatilia toka utotoni ni mmoja wa watu ambao kulia ni kulia, kushoto ni kushoto, na nimeambiwa sifa kubwa ya watu wanaokula hao samaki ni kuwa na confidence, hawatikisiki wala hawabadilishi kauli zao.
Uzuri niseme kwa ujumla, kwa niaba ya kanda ya Ziwa, namba kubwa kanda ya Ziwa wana msimamo. Kuna wengine wanatuita wakorofi, lakini ukikaa na sisi kwa muda mrefu utatujua kama ni wakorofi, kwa sababu tunasimama na msimamo ule ule kwamba hivi ni hivi ni hivi.
Ndio.
Huwezi kunibadilisha grasi ukaniambia kuwa ni chungu, mimi nitajua ni grasi tu, wewe utanielewa. Unaona, mimi nina tabia kula kisamvu kuliko nyama ya kusimangwa.
Okay.
Unaona, na ndio naomba Watanzania waelewe, usikubali kula nyama ya kusimangwa, heri ukae ule kisamvu.
Okay.
Au kwetu furuge. Furuge ni maharage yaliyo saga saga, alafu ndio unalia, unaweza kalia hata ugali.
Ya saga saga.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo tunapofikia Watanzania kukubali kula nyama ya kusimangwa, unaogopa kusimama kula na kisamvu ambao ndio msimamo wako, itakuja kutuathiri.
Yeah.
Na hii ndio imeingia kwenye michezo.
Na ndio huko sasa ambapo tupo, na kikubwa ambacho tunaanza nacho na kitakuwa topiki yetu ya msingi kwa siku ya leo ni kuhusiana na ushiriki wetu katika michuano ya Olimpik. Leo tutasimama na Olimpik kwa sababu ndio timu imeanza kurudi, timu ndio wamekuja kwa mafungu na namna hiyo.
Ndio.
Hizo ni taratibu nyingine ambazo zipo, tutaziongea mbele, lakini kwangu mimi ni kuendelea kuwa katika wimbi la kutokupata medali katika michezo hii ya Olimpiki. Sijaanzia huku, lakini naanzia kule ambapo nyinyi mlitoka.
Naam.
Mwendo ambao mlienda nao tulikuwa tunataraji mpaka itakapofika kizazi hiki tutakuwa zaidi ya hapa ambapo tupo.
Naam.
Sasa Nyambui, tuanzie hapa. Wapi tunaendelea kukwama katika michezo ambayo ni shiriki katika michuano Olympic, katika kukusanya medali au kwenda katika hatua ambazo zinaweza kutufikisha kufikia kwenye medali?
Patrick, naomba nikiwa naongea kama nikienda nje ya mada unirudishe kwenye mada.
Hamna tatizo.
Nikiongea kitu ambacho kidogo nimesahau unirudishe kule kwamba hapana, umesahau kitu fulani.
Ndio.
Sio tumekwama, tunafanyia makusudi tukiwa kama taifa.
Okay. Sio kukwama bali ni makusudi.
Makusudi. Patrick, sisi sio kama taifa, sisi ni taifa. Ukisema kama taifa, ina maana tunalinganisha taifa letu kama halijakamilika namna fulani.
Ndio. Ndio.
Ndio maana mimi wewe siuzii kama taifa, na kama ni taifa la Tanzania lenye sifa zote ulimwenguni, lakini tunafeli kwenye michezo. Kwa nini feli? Watu hawajibiki.
Okay.
Watu sasa hivi tumeingiwa ugonjwa wa kungojea kuambiwa ndio kurupuke, ndio ufanye kazi. Sidhani kama kuna mtu ambaye anakaa anaandika kitu anampelekea mkubwa wake kwamba kutokea na kitengo nilicho nacho, ninapoangalia hali ya mchezo unayoendelea, riadha imekuwa feli, tufanye hivi tuweze kufanikisha. Na kuambia hamna. Hata sasa ukimleta afisa mchezo wa mkoa akuletee mipango mikakati ya riadha mkoani kwake, sidhani kama atatokea mmoja aliyeandika kumpelekea mwenyekiti wa kamati ya mchezo ni mkurugenzi wa mkoa.
Ndio. Yeah. Wa mkoa.
Sidhani atatokea afisa mchezo ambaye ameandika mikakati kuhusu why you are failing for athletics. Hamna.
Okay.
Kama atatokea akuletee sasa hivi message tukiongea hapa kwamba nimeituma someni hii, nimepeleka hatua fulani fulani, hamna. Wamekuwa kungojea kwenda kwenye mchezo wa shule za msingi, ile msemta, mseta na mshumta, wanaenda Dodoma, wanaenda hivi, wamekaa kusikiliza.
Umiseta hiyo, umitashumta hiyo.
Lakini kukaa chini kama enzi za sabani, mwaka 70 na 80 huko tulipokuwa tuna maafisa mchezo. Mimi nilikuwa na Mama Mankemwa, nilikuwa na Patrick, alikuwa akawa afisa, akawa mtu wa Fati zamani, alikuwa mdogo sana, alikuwa na Songora.
Yeah. Songora hiyo.
Alikuwa kule ndio alikuwa afisa mchezo na walikuwa kitu hiki.
Kimoja.
Wanafanya kazi aina moja. Sangia wanakuja chuoni kuniangalia nafanya mazoezi nikiwa Butimba pale mwalimu.
Okay.
Unaona? Wananiita. Ikitokea safari na kuja kuambia hapa, hii hapa warrant unatakiwa Dar es Salaam. Unaona? Je, unaendeleaje na mazoezi? That's we need. Niambie sasa hivi afisa mchezo kama anajua makocha wake wa riadha wako wangapi, level gani? Kama atatokea afisa mchezo yote yule akikuletea ile ya kusema kwamba nina structure kwamba ni makocha wa riadha wangapi wenye ngazo fulani.
Structure nzima hiyo.
Akija hapa mimi nitatembea hapa mpaka niende Kibaha kwa mguu.
Hayo sio manengo.
Nikwambie kweli.
Kwa hiyo hiyo unaizungumzia Nyambui, inaanzia kwa maafisa michezo kwenye route hapo.
Maafisa mchezo. Yes.
Okay. Nini ambacho ndio
Kuna maafisa mchezo wa wilaya, kuna maafisa wa mkoa. What they are doing.
kwa upande wao.
Tuseme ukweli tu.
Ndio.
Wanafanya kazi gani? Ujimu wako ni kuhakikisha kwamba wanaangalia michezo inaendeleaje pamoja na watendaji walioko kule. Vyama vilivyoko kule, je, vinaajibika? Naona haiwezekani chama cha riadha ndio kiangalia chama cha wilaya kule. Sio kazi yake. Ni wewe afisa mchezo kuona kama if these people are still active. Je, wanajua wanachokifanya? Hawafanyi hiyo kazi. Unaona? Ndio mtu naferi. Wanajua mashule sasa yana viwanja? Hamna. Kuna kitu kinaitwa hubs. Hubs ni ile nani ya baskeli inayo, kuna ingine ile iliyoko mbele pale.
Baskeli.
Ina coordinate hii inazunguka mara ngapi ili ifanye kazi ile kubwa ya juu kule.
Yeah.
Ya juu inafanya baskeli inaenda. Kwenda baskeli ina maana ngazi ya kitaifa. Wilaya ni hubs ile ndogo, mkoa ni hubs kubwa. Lakini sasa hivi hazifanyi kazi.
Na unadhani katika hili, maana naiangalia sasa ni kama vile mwili wa binadamu tunaangalia hii kansa imeanzia wapi, tukiwa na uchambua hapa bila shaka mzee Nyambui, lakini kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini imekuwa ni marudio mwaka hadi mwaka?
Kosa lililofanywa,
Ndio.
kosa lililopumbwaza watu, kosa lililofanya watu wakuwa wapumbavu. Serikali ilipojitoa kwamba tumejitoa kwenye michezo iendeshwe na vyama na hawa wa chini watendaji nao wakajitoa. Huwezi kujitoa kimawazo, kiplani kusaidia, imejitoa kama fulani, saidia.
Umesomeshwa kwa ajili ya hiyo.
Yeah, umesomesha na umeajiriwa kwa ajili hiyo, sio kusomesha peke yake, umeajiriwa kwa ajili ya hiyo. Unafanya kazi gani? Wengi wamekuwa sasa wanafanya kazi ya kwenda kuhamisha walimu, maafisa michezo, kubeba mafaili, sijui kupeleka uhamisho wa namna gani, kusimamia mambo ya mwenge. Ndio kazi ya maafisa michezo. Kama naongopa mtu aniambia hapa Nyambui naongopa. Lakini 75% kwenye michezo hawapo, wanangojea tu kwamba umseta mikopo, hawapo. Wameenda Tabora, ilikuwa Tabora ndio imemaliza mwaka huu, si ilikuwa Mtwara, mwaka sijui tamia wapi, sasa hivi nafikiri tamia Iringa.
Ndio.
Ndio nasikia.
Yeah.
Imekuwa hivyo. That's not their job.
Na kwa nini sasa hao unaowazungumzia wamejikita zaidi katika mpira wa miguu badala ya hii michezo mingine?
Ilikuwa mwezi wa, kama siku ilikuwa Januari. Tulikuwa na kozi moja TOC ilikuwa inaendesha na maafisa michezo ya mikoa minne.
Ndio.
Akisimama afisa michezo kuongelea, wote tuangalia anaongelea mpira tu. Hata mmoja hajatoka, hata mmoja akaongea kwamba sisi katika mkoa wetu, wilaya yetu tumetengeneza mfumo wa kuhakikisha kwamba shule zote viwanja vya riadha vipo. Hamna hata mmoja. Tulikuwa ni wiki nzima hamna mtu aliongelea riadha. I was shocked. Tulikuwa hapa plani kuandika fulani fulani, wote wanaandika mambo ya mpira. Tumerogwa.
Mimi napenda kufanya sana research mzee Nyambui, na najua umekiongelea hiko, na research zangu zinaenda kwa michezo.
Unaona?
Bado sikumbuki mwaka, lakini aliletwa mtaalamu hapa kutoka Ujerumani anaitwa Peter Hanstrom.
Yes.
Nafikiri nimempatia.
Yes, umepatia.
Na wakati Peter amekuja hapa aliandika kitabu ambacho kilielezea jiografia ya Tanzania, aina ya wanamichezo, maeneo wanayotoka. Na alithubutu wakati ule kuzungumza wakati bakuli linaanza kupitishwa kwa ajili ya kwenda katika michuano ya Jumuiya ya Madola, ilikuwa India.
Naam, naam.
Akasema by then Rais wa Jamhuri ya Muungano, ilikuwa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, anaibiwa kwa sababu watu wanalilia kwenda Commonwealth, hasa wa riadha kwenda India, wakati mashindano ya cross country yamefanyika Kenya, hawajafanya initiative yoyote ya kwenda pale.
Yes. Naam.
Sasa initiative kama hizi ambazo zimefanywa wakati huo na serikali na kuleta mtaalamu wa namna hiyo na kitabu kipo, kwa nini hakijafanyiwa kazi mpaka muda huu?
Unajua, ngoja nikwambie. Vitu kama hivyo unavyosema kujua location mkoa huu una produce wachezaji aina gani. Haihitaji utaalamu wa mtu kutoka nje.
Ndio.
Kesho kutwa naongea na wewe, watatuleta mtaalamu wa kutuonyesha namna ya kufyeka nyasi kwenye viwanja vyetu. Kama tukaa kama hivi, tutaletewa mtaalamu wa kutuonyesha uwanja ufyekwe namna gani. Kwa sababu tumekaa tu tunangojea kungojea kuambiwa. We are not using our brain, we are not using our knowledge. Hatuwezi kujua utaalamu wetu wa Tanzania tufanyie research namna gani na usomi wote walioko wa Tanzania. Sasa hivi tumekuwa machawa. That's the major problem ambayo itatuumiza taifa hili. Kwa nini? Umaskini wetu unaua elimu yako ulionayo, eli uwe chawa. Tutakwenda wapi?
Kwa hizi initiative zote zinakuwa ni bure.
Yule mzee alikuja, alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa nakaa naye sana sana, ananisimulia mambo mengi. Suleiman, what we can do this country. Kutomuelewa au kutoogopa asikuelewe wewe kwenye position ulionayo kwamba wewe uelewi, walimwekea kizingiti, kwa sababu wizarani pale na ukurugenzi pale alikuwa anaenda mara mara, kwa sababu alikuwa amekuja chini ya ukurugenzi, ndio anasimamia kila kitu, ili asiwaelewe kwamba wajui, wakamwekea kizingiti. Alikuwa anafikia hatua mpaka apartments haijalipiwa.
Wow. Wow.
Ameandika kitabu simple kabisa cha kuonyesha unachokiongelea. Nafikiri nacho kuna siku nitakileta nikiainisha hapa kwenye vyombo vya habari. Kinaonyesha hatua hatua hatua, namna gani, namna ya kuweza kufanya mchezaji awe mzuri. Tungemtumia huyo mpaka leo tungekuwa tuna kiu ya nani, kiu ya medali. Waganda, msaidizi wake kule Ujerumani akachukuliwa na Waganda. Mpaka sasa nione Uganda inavyofanya vizuri kwenye michezo. Yeye akaondoka kwa frustration, akaondoka kutotambua umuhimu wake, akaondoka naogopa asinifahamu kwamba mimi ni mjinga, sielewi katika nafasi yangu stahili. Kuna watu wengine wamekalia ofisi zao wajue anachokifanya. Imekuwa kama nungunungu, ukimkaribia anainua miba ile, unaogopa.
Miba hiyo.
Nungunungu ana miba minne ambayo inaweza kuchomoka kuja kuchoma wewe kama kujihami, lakini mingine ni kujihami tu, lakini haitoki. Sasa wamekuwa watu wa namna katika taifa letu.
Kitu kikubwa sana hiki. Sasa Suleiman, tumeenda katika maeneo mengi sana, na katika maeneo haya tunaangalia vijana ambao wamekuja kwenye generation tofauti. Imekuwa ni simulizi. Suleiman Nyambui alifanya hiki, Filbert Bayi alifanya hiki. Sijui rekodi ya Jumuiya ya Madola, ingawa rekodi ya dunia imevunjwa, Filbert Bayi bado haijavunjwa. Yale ambayo ameyafanya Marekani, mimi kwa ushuhuda wangu nimeyaona, na mwingine ambao tutaongea hapo mbele. Lakini mlimudu vipi nyinyi as individual? Kwa sababu kuna mkono wa serikali, kuna wewe mwenyewe kutaka.
Yes. Will, yes.
Leo hii tunakuongelea Nyambui, tunakutafuta kila sehemu kwa sababu ya legacy ambayo umeijenga miaka hiyo. Wapo ambao ulikimbia nao hatuwafahamu wako wapi hivi sasa, lakini iliwezekana vipi kwenu wakati huo?
Ndio.
Population ya Tanzania tunajua ndogo, tuko chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere
Patrick, Watanzania wana uzalendo feki, wana utaifa feki, wana utaifa wa kisiasa, kichama, sio utaifa wa kitaifa la Tanzania. Hii ndio inatukosti. Watu hawajibiki. People are not coordination, are not coordinating. Hawaingii kama vidole vinavyoingiza sasa hivi kikapa hivyo. Hamna. Haya, tuongee TAMISEMI na Wizara ya Elimu. Sijui hao wanafanya kazi namna gani wote pamoja. Nataka niulize, TAMISEMI anadili na mambo ya darasani watoto, na sijui elimu inadili na madarasa au inadili na viwanja, sielewi. Unaona? Sasa hapa kuna kitu ambacho wakati tunacheza sisi Nyambui, nilikuwa sijui mambo ya TAMISEMI. Najua wizara tu ndio inasimamia kila kitu, inasimamia michezo, inasimamia walimu, inapeleka walimu wanatoka kusoma kozi na wanapostiwa shule fulani au vyuo fulani. Ndio nilikuwa najua, ndio maana tulifanikisha enzi zile. Sasa hivi kila mmoja anafanya kumfurahisha fulani. Hatufanyi kazi kwamba mimi ni Mtanzania naajibika kwa ajili ya taifa langu, let me use my brain. Nothing at all. Hata mtu akija sasa tutasimama na msimamo nitamwambia hivyo hivyo. Mimi nitakuwa hata rais akinikija kwa mheshimiwa rais nitamwambia hivyo hivyo, rais, kuna watu hawajibiki, wanafanya kukusifia tu. Kwa mfano 2080, 1980 tumepata medali.
1900
1980 tukapata medali. 1984 hatukupata medali. Hapo ndio tungeanza kujiuliza why we didn't get a medal.
wakati tumepata 80.
Wakati tumepata medali. Si tungekuwa tunaongeza, tumepata 2080, sasa tuongeze medali zingine pale. Hatukupata. Why? Tujiulize kwa nini? Tuna watu wa kukaa wakaa chini, kwa nini hakupata? Safari zinazokwenda kubwa zote wanaenda na viongozi wa serikali. Commonwealth Games lazima mtoke mtu serikalini. Hamna, tumeenda Commonwealth Games hamna mtu amjatoka wizarani serikalini, na wengine extra. Hata waziri anaenda. Juzi waziri amerudi kutoka Olimpiki, ameenda kama siku tatu kwa shughuli akarudi. Haya, haja akajiuliza why? Kwa nini sikuwaita mezani? Tell me. Wewe katika baraza niambie tufanye nini? Kwanza kinatakiwa akalishe watu wake kule wizarani kule wote wakurugenzi. Why you are failing? Kila mmoja aje na pepa pale mezani. Na hao wanakuja na pepa kule chini. Baraza inakuja kukoromea vyama. Njoo. Tusilee.
Pale baraza kuna vyama more than 40. Why tunahitaji vyote vile visivyofanya kazi?
Safi sana. Sasa hapa ndio shughuli yenyewe imeanza, na huyo ni legendary Suleiman Nyambui, legend wa kweli akiwa anazungumza, na uhakika kwa wizara ambayo unaizungumzia sasa hivi Damas Ndumbaro, kwa sababu kama kaanza kufyeka kwenye ngumi, kaanza kwenda wapi, hilo unaolizungumza linaweza likafanyika muda sio mrefu, na naamini hiko kikija tutapata kile ambacho anakizungumza Nyambui.
Yes. Ni mkali, mkali sana. Nampenda sana. Ndio, ni kweli.
Lakini bado tuko katika mada yetu, sisi Tanzania kushindwa kupata medali katika michuano ya Olimpik, tatizo ni nini haswa? Tunaenda katika mapumziko, tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tunarejea ndani ya kipindi na kama ambavyo nimekugusia awali, nipo na Suleiman Nyambui, mwanariadha mkongwe aliyeweka rekodi mbalimbali nchini Tanzania, lakini pia akiwa ni mwanariadha wa kwanza kuweza kuvunja rekodi katika track and field nchini Marekani. Stempu inaongea, lakini nipo na wewe hapa. Kumbukumbu yangu wewe Jela Mtagwa mkiwa kwenye stempu, marehemu akae Mungu amlaze mahali pema peponi. Sasa kuna swala ambalo limekuwepo miaka kwa miaka, wadau wanaituhumu TOC, sawa? Wadau wanaituhumu RT kwamba bwana, maandalizi kwa mfano nachukulia kwenye riadha hapa, bado sijaenda kwa michezo mingine ambayo imekwenda huko judo na kuogelea, nitakuja baadaye.
Ndio. Ndio.
Sasa maandalizi ya mwaka huu wanariadha walipata stahiki na walijiandaa kwa namna gani? Kwa sababu inavyojulikana ni kwamba IOC ilikuwa inawezesha wanariadha kwa ajili ya maandalizi kwa vitita vya pesa, terms in dollar.
Yes. Kuna kitu ambacho nataka ni kabla sijaongelea hicho.
Ndio.
Tulipomaliza Tokyo Marathon, tulipomaliza Tokyo Olympics, nilikuwa nataka nijue baraza baada ya Tokyo wanaambia ni chama gani ambacho kinaleta mpango mikakati kwa ajili ya 2024.
Yeah.
Baraza watuambie kwamba chama hiki kimeleta mpango mikakati kwa ajili ya 2000 na ngapi.
24.
Hayo hiyo mikakati walioleta imeferi wapi?
Okay.
Hiyo ndio tunahitaji tuongelee.
Okay.
Kama hamna chama ambacho hakijaleta, kwa nini tuendelee kuwa na vyama?
Na msingi hili linahitaji mdahalo mrefu hili.
Yes.
Hili litahitaji mdahalo na majibu ya hapo kwa hapo.
Yes.
Kwa sababu ukiuliza
Kama chama chochote kila hakijaleta mpango mikakati kwa ajili ya qualify Olympic, kwa ajili ya qualify World Championship, kwa ajili ya qualify mashindano hayo ya kimataifa, kwa nini tuendelee kuexist, uendelee kuyatambua kama ni chama?
Hayo tutakwenda nayo na tutawatafuta watu wa chama ili tuweze kupata majibu, kwa sababu tunaweza tukauliza swali hatulipatii majibu, tukaambiwa mbona sisi hatukuwepo. Lakini twende kwenye hilo la kwangu sasa. Kweli wanariadha waliwezeshwa na walipewa terms in dollar?
Kwenye upande wa athletics, mfumo wa shirikisho la IOC, International Olympic Committee, ilitoa ofa kwa wachezaji ambao walikuwa wamequalify tayari, waliokimbia Tokyo wakaqualify,
Okay.
wakapewa, tunaweza kuita kama scholarship whatever in terms of money,
Okay.
ambayo ilikuwa ni Fauruna, Simbu, Gewai na jamaa wa judo wanne.
Okay.
Hao ndio walikuwa wametambuliwa tayari almost one year before, wakaanza kupewa hela. Hela zile TOC yenyewe imekwenda kuandikisha contract tu kwa wachezaji, kwa sababu TOC inafanya NOC, National Olympic Committee, ambayo ni TOC, Tanzania Olympic Committee, inafanya kazi kwa niaba IOC.
Ya IOC.
Wenyewe ndio wakawaandikia, wakafanya contract na wale wachezaji, wakapeleka kule, wakaangalia kama iko sawa, ndio akwe kila kitu. Na bahati nzuri siku wanaandika contract nilikuwa nao Arusha na Tandao, wakaandika contract zao kila kitu, kila kitu, ikaanza kupigwa mihuri na kuthibitishwa na Shirikisho la Riadha Tanzania.
Okay.
Na ni kweli hawa ndio wenyewe wakaweka sahihi, hela yao ikaanza kuimimina direct kwenye akaunti zao, mtu yote asitake kuongopa.
RT.
Katika terms of dollar.
In terms of dollars.
Ngapi hiyo?
I don't know, I think not less than 1,500 Per month.
Okay. Per month. Sawa.
Haya, fikiria dola 1,500 kwa mwezi, almost mwaka mzima. Deadline ni mwezi tarehe 30, hii tarehe ngapi?
Mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huu. Isipokuwa Faulina ambaye hakuqualify, nani yake ilikatishwa mwezi wa 6, ndio ilikuwa deadline ya qualification. Ilipofika tarehe mwezi wa 4 haja qualify, wa 5 haja qualify, wakakata.
Wakakata.
Lakini wengine hao watatu waliendelea. Licha ya hiyo, hawa wasichana walio qualify dakika ya mwisho, TOC ilitoa hela kwao ili walingane na wale wengine. Unaona? Na wenyewe pale wapate hela. Ndio maana ukisikia sehemu mwaka huu kwamba TOC imeweka kambi mahala fulani, imeweka kambi fulani. Hapana, ilitoa hela. Sasa ni wajibu wa coach na watu wengine na RT sema okay, let's do that. Licha ya hiyo, CRDB imesponsor RT kwenye camp. Sasa wangekaa chini, tufanye nini ili tuwezeshe hawa watu? Dola 1,000, kusanya dola zako miezi mitatu ni dola 4,500 if I'm mistaken. Andika proposal kwa serikali, tunaomba tuende angalau wiki 2 Ufaransa, tucheki route ile, tuende tuongezee serikali. Na hakika baraza isingewanyima hela, baraza isingewanyima hela. Licha ya hiyo, barabara inakuja mwaka mzima kabla ya mbia, inaeleza kila kitu, hali ya hewa inaleta barabara ikoje, ina miinuko namna gani, elevation namna gani. Kama Nyambui sijui mambo ya elevation, tafuta watatu wanisomee.
Wakwambie.
That's a mistake. I never accepted the mistake ya kuniambia nchi ilikuwa na milima.
Kwa hiyo hawa nazungumzia hizi kambi sasa.
Yes.
Plus hapo RT ambao ndio wasimamizi wenyewe.
Yes.
Haya yote yalikuwa yametengenezwa, hawakukaa na wanariadha na kuongea nao kuhusiana na maandalizi yao, au kila mtu alikuwa anafanya kivyake? Sasa
Ngoja nikwambie, RT ya sasa hivi haina meno. Sio meno kama uume tu, lazima uwe na wataalamu wa kushauri. Kuna kamati ya ufundi lazima ingekaa inaangalia what tufanye nini leo watoto wetu wafanye vizuri. Mashindano yamefanya mangapi Nairobi Trials? Hatujapeleka hata mchezaji. Tunaangalia Simbu tu kwa amequalify, tumeangalia Gewai, basi. Michezo mingine nothing. Kwani tuwapeleke Nairobi hapa? Just matter of bus, chukua basi la city ngapi tu hapa, tunachukua jaza hapa twende kwenye mashindano. Na ukienda Kenya wenyewe wanakuambia ulipia hoteli yako tu, ushiriki utashiriki bure. Ndio wanafanya. Kenya kuna mashindano yamekuja yalikuwa inaitwa East, ilikuwa ya Kenya Open, ilikuwa imekuja ilifanyika pale. Hatukupeleka hata mchezaji. Nikwambie, naongea mbele ya mimi nimefanya RT more than 10 years. Najua kila kitu. Wakileta mashindano international katika area ya kwenu na jirani, kama mchezaji hajaqualify, mkiomba wataambia hata wagharimia, tutakuomba ushiriki. Ndivyo ilivyo, sio kwamba itakuzuia usishiriki. Inaambia wewe gharimia, hatutalipia mambo ya accommodation. Kama unaweza kugharimia accommodation, leta wachezaji wao. Sasa una World Championship. World Championship inasema hivi, kuna qualification, lakini near miss ina maana mtu amekosa labda second mbili, second mbili. Kama unataka wapeleke, ukiomba utawapeleka, lakini utagharimia gharama zako za chakula. Wale wakiqualify ndio nani yako inapanda juu. Unaona? Sisi hatufanyi hayo.
Zile nyota zako zinakwenda.
Sisi hatufanyi hayo. Utategemea utapata wachezaji sasa hivi namna gani?
Sasa Nyambui, mnazungumzwa sana, mfano mwingi umekuwa wewe na Filbert Bayi, na ikaja mpaka historia ya mwisho ya Christopher Isegwe ambaye nadhani ndio mwanariadha aliyekwenda katika mashindano ya dunia World Championship akachukua medali ya fedha.
Isegwe ya World Championship.
Lakini wewe Filbert Bayi, kwani nyinyi mazoezi yenu mlikuwa mnafanya namna gani kulinganisha na kwamba hapo umezungumza kwamba hali ya hewa ya Paris na tumeona wanariadha wetu, sielewi hata mimi, naomba nitakuuliza swali la kitaalamu, sijui itakuwa nje ya kitaalamu.
Yes. Hapana.
Wakati namwangalia mwanariadha wetu Simbu, nilikuwa naona kila sehemu ambayo kuna mwinuko ndio anapopitwa zaidi, kila sehemu ina mwinuko, sijui kitaalamu ni nini, lakini Wao walitrain wapi?
Simple.
Kwenye altitude ya namna gani? Na nyinyi mliwezaje kwenda kwenye marekodi hayo? Mlitrainia wapi? Si mlifanya mazoezi hapa Tanzania?
Narudi tena nyuma. Kufanikisha kwa mchezaji inafanikisha pia kwa uongozi wa chama kutoka juu kuja juu, huko coordinate namna gani. Nikatumia hubs ya baskeli.
Yeah.
Umenielewa? Kama huku mfumo wa kule chini upo, hawa wanajitengeneza wenyewe. Ni sasa na kuacha kile kikoroboi akina mafuta inawaka kile kina kiutambi. Ndio sasa hii tunafanya michezo wa riadha. Unanielewa? Tatizo ambalo nimeliona mimi kwa wachezaji wangu wetu ambao leo nimekesha uwanjani na wasubiria, na jana mchana nilikuwa nimepokea wale wa judo.
Ndio.
Judo bahati mbaya bado hajamaliza contract ya mazoezi, anakuja baadaye peke yake. Wale swimmer ndio tuliwapokea pale jana, na leo usiku wameingia saa 10 watu wa riadha. Nimebidi niende uwanjani nikae pale pale mpaka niwaje niwapokee, kwa sababu singesikia vizuri kwamba tunasindikizwa wakati tunaenda. Sasa tulipofanya vizuri tuna ignore kweli na wakati na kweli tulipopokea wakakuta ni mimi peke yangu, kweli wamekuja wamenyongonyeka kweli.
Wakati kurudi
It is not right.
kabisa.
Mimi nikwambieni ukweli. Tukitake vizuri tu lazima tupokee na vibaya, kwa sababu vibaya ndio ninakufundisha kwenye mazuri.
Kwenye mazuri.
Sasa kosa moja kubwa ambalo lilitokea Arusha, wanafanya kwenye milima, sio sababu ya milima. Kwenye njia ile ikiwa ni milima ya kutisha, mtu asingekimbia 2:06 akavunja rekodi ya Olympics. Haikuwa mlima ya kutisha, isipokuwa tatizo lililofesi wachezaji wetu ni acclimatization ya mwili kuchakata kutoka kwenye baridi kuingiza kwenye joto. Wamefika siku mbili tu ya tatu ndio wakashiriki, na huku wanatoka Arusha kwenye baridi. Utategemea nini?
Na bado msafiri ndege.
Utakuwa unabubujika, utakuwa unabubujika. Ndio maana ukiona tu unaona anafanya vizuri, unaona kwa sababu joto linazidi kupambana mwilini. That another makosa yaliyotokea. Tumekuwa na initiative ya kusema kwamba tubakie, tutachoka, tuende dakika ya mwisho. Ikiwa hali ya hewa ya kule iko sawa sawa na sehemu unayo train, fanya hivyo, lakini sio kwingine. Wewe unakuwa kwenye baridi unaenda kwenye joto,
Nyinyi mlifanya Dar es Salaam.
utauma. Bai mazoezi yake yote amefanyika Dar es Salaam. Nyambui mazoezi yake yalikuwa yanafanyika Mwanza. Tukikutana ndio tuna camp inafanyika Arusha, tuna acclimatize, tunachukua ile inaitwa kwa adapt high altitude training. Sasa kinachotakiwa sasa hivi wachezaji wetu wa Arusha wafanyie mazoezi sea level, ili watoe ile mfumo wa high altitude kabisa. Sasa siku watakao kwenda kwenye high altitude one month wana adapt, watafanya vizuri zaidi kuliko nani. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, tutafute rekodi ya wachezaji walioko pale Arusha. Wacha watu wa marathon. Mchezo wa marathon kila tayari wanaweza qualify. Simbu amezaliwa mwaka 92, Gewa mwaka 94. Tuna miaka 4 inayokuja. Gewa atakuwa na miaka 30 na sijui na atakuwa na 30 na kitu, huyu atakuwa na 26, huyu na ngapi, huyu atakuwa na 30 na ngapi.
32.
Hao watu wataqualify kutokana na uwezo wao, lakini hawataleta medal.
Okay. Neno gumu hilo. Kuqualify na qualify lakini medal hataleta.
Mimi na qualify medal kwa tubadilishe mfumo au tuwabadilishe namna gani ya kwenda kutrain. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu the mzuri marathon mzuri ni kuanzia miaka 30 na kitu kuendelea.
Hiyo nazungumzia Los Angeles sasa.
Mwisho mwisho 40 akina Nyambui wamekina 32.
Yeah, kwa sababu nimeona alichukua ni 32.
Ndio miaka ya kina Simbu, ndio miaka ya kina Gewa ambayo inakuja 2028. Kinachotakiwa sasa na sisi tukue na strategy ya wataalamu. Hatuna wataalamu wa kukaa ku analyze what to do this nation. Taifa letu hili lenye sifa zote, hatuna kitengo cha kukaa na wataalamu wanachakata kusema kwamba wapi huyu, je, misuli yake ikoje? Hatuna. Nimefurahi juzi katibu mkuu akaongelea kuna kituo kinaenda kujengwa kule nani, kunaenda kujengwa kule Manyara.
Manyara.
Na bahati nzuri wakati tunapitia majengo nilikuwapo, waliniita nikaenda kuangalia, tukasema ongezeni kitu fulani, kitakuwa na kitu cha kuchakata kujua mchezaji huyu anahitaji ana mapungufu mambo gani pale.
Kwenye ile jengo. Sasa kinachoomba naongea sasa, niombea na nataka kuandika barua ofisi iende nani baraza. Wasijenge mradi, wajenge Manyara, waende sehemu ambayo ina high altitude ya futi 2000.
Kwa nini 2000 Nyambui?
2000 itasaidia sana kupata wachezaji wetu kukua vizuri, pamoja na mataifa mengine atakuja kufanyia mazoezi hapo. Mimi na uhakika nchi yetu iko safe kuliko nchi zote za East Africa. Tukishatengeneza hiyo kwa majengo niliyoona, kwa majengo niliyoona itengenezwe vile vile kama nilivyoyaona na vifaa vile facilities nilizoziona, tutakuwa na mataifa mengi ya kuja kufanyia mazoezi hapo.
Yeah. Na wataalamu wetu je?
Na sasa kinachotakiwa tujenge majengo bila kuandaa wataalamu. Kuku mwenyewe akitaka kutaga dume linaenda kutafuta mara kuku wake atatagia wapi? Sisi hiyo hatufanyi. Tutajenga majengo, tunajenga uwanja Arusha wa hali ya juu sana, tutajenga wale wa juu sana Dodoma. Hatujawaandaa watu wa kufanya nini, wa kwenda kusimamia vituo vya namna hiyo. Pili, sasa hivi ingekuwa sasa hivi tuna feri tangu 1984 tukaferi 1988, so tukaferi 92, tukaferi tena sijui ilikuwa huko, ilikuwa China au ilikuwa Barcelona, whatever.
8. 92. China ile. Barcelona ya
Tukaferi 96 ambayo ilikuwa nani, sijui, I don't know, sijui wapi, sikumbuki.
6.
Kwa nini tunaangalia kuferi tu ndio sifa ya Tanzania? So, unajua sasa hivi sisi kuferi kwetu imekuwa ndio ushindi ambao ni matusi kwa taifa letu la Tanzania. Sasa inatakiwa tutafute wasomi vijana tuwapeleke wasome nje.
Hiyo awamu ya 4, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje Bernard Camillus Membe alikuja na mfumo ulikuwa unaitwa Sport Diplomatic, ambapo nadhani bado ulikuwa RT wakati ule, ambapo kuna wanariadha walipelekwa China, kuna watu wengine Ethiopia, kuna mabondia nao, yani walipelekwa kutokana na ubora wa ile nchi katika michezo.
Exactly. Yaani nilikuwa ratibu. Nilikuwa katibu. Yes. Tukaenda Australia, wengine Ethiopia. Yes. Wengine tulikuwa tuende Ugiriki, wakahamishia kwenda China.
Unaifikiriaje ile kitu kama ingekuwa na mwendelezo kwa kutumia balozi zetu na kuweza kupeleka vijana, maana nazungumzia 2028 kitaalamu katika maeneo hayo?
Yes, yes. Patrick, ukiwa mdogo, hata ukiwa hujazaliwa, system yetu ya Mheshimiwa marehemu Nyerere ndio imetumika kuendeleza mchezo Tanzania.
Okay.
Sasa hivi ndio nimesema we are not coordinated as a nation kwenye mpango yetu. Kila mmoja anajipigia lake aje asifiwe. Anajipiga lake tu. Na wana misread rais kwa mambo ya mchezo. Rais ya mpira, goli la mama. Timu imequalify milioni 5. Mchezaji wa riadha ana qualify hata senti 5 aambiwa qualify. Na anaenda kucheza international, not level ya Africa. Hapewi hata senti 5. Anangojea ukileta medali tutakupa zawadi. Lakini ya wengine wanapata zawadi wakiwa kwenye process. Lakini sio riadha, ni ubaguzi.
Unadhani solution ni nini Nyambui?
Solution, turudi kwenye diplomatic sports kama ile zetu. Sisi tulikuwa tunaenda kufanya training China, wengine wakaenda Poland, wengine wakaenda ngumi Cuba. Ndio maana tulikuwa Tanzania inawaka kwenye michezo yote, ngumi ilikuwa haisikiki katika East Africa.
Ulikuwa unaenda Ulaya wagumu wagumu.
Kwa nini sisi sasa hivi hatufanyi hivyo? Tatizo liko wapi? Wataalamu wanakuja kutoka nchi hizo, tunapeleka watu kwenda kusoma nchi hizo. Kwa nini sasa hivi tusipeleke? Tuna tatizo gani? Basi kama wanajua tuna wataalamu watumie, tuone wanafanya kazi. Haya, kwenye riadha makochi, kozi zimeendesha sana, nyingi sana. Ninahitaji baraza iite wote makochi
Wako wapi wale walioshiriki?
waliosoma kozi za AF kwa kupitia chama cha shirikisho ya riadha, wanaajibikaje? Na wenyewe watoe dukuduku yao. We are not, hatuwajibiki kutokana na hiki na hiki.
Nikusaini uende Dodoma, nikusaini uende Kigoma, usipo produce within 3 years mchezaji na kufuta kwenye group la coach.
Huyo ni Suleiman Nyambui. Hawa ni vijana wa serikali ya awamu ya kwanza, vijana waliolelewa katika siasa za ujamaa na kujitegemea na wamebadilika katika mifumo kutokana na dunia kubadilika. Walienda Marekani wakawa WhatsApp, wakatoka Brunei, kule anakuambia ni kugumu kuliko sehemu yoyote duniani. Kuna vitu kivitaka pale inabidi uende India, alafu ndio urudi tena Brunei. Lakini haya mambo ni mengi na ni wataalamu hawa. Suleiman Nyambui huyu ambaye tupo naye hapa, kuna maeneo ya kitaalamu anatumiwa na nchi nyingine. Wapo wataalamu ambao wa michezo wanaotumiwa na nchi nyingine, na sisi tunaagiza wataalamu kutoka nje. Hilo ni dukuduku lake, lakini hamna kisichokuwa na solution. Solution ya vitu hivi ni nini? Tumefeli kwenye ngumi, tumefeli katika kuogelea, tumefeli katika mpira wa meza, tumefeli katika wavu, judo. Solution ni nini?
Netball.
Tutarejea hapa kwa ajili ya kufahamu zaidi kutoka kwake Suleiman Nyambui. Naam, diplomasia ya michezo ndio sehemu ambayo tuliishia na Suleiman Nyambui kabla tujaenda katika mapumziko. Lakini kipindi kinaonekana kuwa kifupi kutokana na zile nondo ambazo unazipata kutoka kwa mkongwe huyu wa riadha nchini. Lakini nikukumbushe tu, Suleiman Nyambui mimi namfahamu licha ya kuwa ni superstar, licha ya kwamba yeye ni mtu ambaye amekutazamika katika michezo, amekuwa hasiti kwenda kuangalia michezo mbalimbali. Mimi ni shuhuda, nikicheza mpira wa kikapu Indoor Stadium alikuwa anakuja pale na ni mzuri katika kutoa advice pia.
Yes.
Nafahamu kwamba ulikuwa Marekani na vitu hivi ni sehemu wenzetu wa Marekani, mtoto akiwa na kipaji katika kitu kimoja, familia nzima akiwa anacheza inaenda kusupport ya yoyote aliyekuwepo katika, wakati mwingine hata mtaa, kwamba ni kijana wetu ametoka mtaani anafanya hiki, wanakwenda hapo.
Yes. Yes.
Sasa Nyambui, tumeongea mambo kadhaa na mimi naona muda ni mdogo sana.
Naam, naam.
Ndio ningependa kufahamu katika haya ambayo tumeyazungumza, haya ambayo umetoa ushauri na katika wizara na maeneo tofauti, hapa katika hii michezo mingine ambayo tunaenda ni Olympic, nadhani kwa nini tumekwama kwenye boxing? Tumemwona bondia ambaye amejaribu kupelekwa katika kutafuta qualification katika mashindano mbalimbali, lakini haikufanikiwa. Naamini kwamba wa mwisho kwenda katika michuano ya Olimpiki alikuwa ni Suleiman Kidunda kwa hapa Tanzania, ambaye sasa ameshabadilika na kuwa ni bondia wa ngumi za kulipwa.
Naam, naam.
Wapi huku napo kuna kwama kwa wewe kukaa kwako kuongea nao na kile ambacho unakiona kwamba pamoja na kwamba uko katika riadha na ninajua soon unarudi katika riadha, lakini nini kinakwamisha huku pia?
Yeah. Commitment. Mimi naona, ninavyoona, watanilaumu. Kuna watu wengine wanaingia kwenye vyama mradi anataka sifa kama platform ya kwenda mahala fulani. That's another thing ninavyoona. Alafu pia mlezi wetu ambaye ni baraza anakuwa na soni, kwa kuonea soni watu wanaofanya kitu sio stahili. Hiyo ndio moja wapo ya kuambia. Sijui. Alafu kosa lingine, tunataka tuendeshe vitu vya kitaalamu kisiasa. No, mimi nasimama hapa naongea kama kitaalamu, siongei kama kisiasa. Mimi nakuambia tangu niko shule ya msingi mwaka 71 na maliza la 7, nina kadi ya CCM.
Ndio
Tani Youth League. Na silikuwa sichukui kadi mbili, lazima kusimame kwenye kadi ya Youth League. Na kadi ya Tani Youth League tulikuwa tunatetea nchi, hatutetei chama.
nchi kwanza.
Nchi kwanza. Lakini sasa hivi ni wapambe wa chama. Utaona wote vijana wako kwenye kichama, sio kitaifa. Hii ndio inatukosti. Nataka uniambie kiongozi wote wa chama amesimama akaongelea mambo ya riadha. Mniambie wote, msikilize wanapopita huko wanaongea waenezi, sijui wa makatibu, akaongelea kwamba we are tired of kuferi michezo. Tunaomba michezo irudi.
Kwa hiyo tunavyozungumza na nasema dunia imebadilika, nchi imebadilika, vipo vyama tofauti tofauti na kila mtu anafuata itikadi yake.
Yes.
Lakini kujikita hapa katika michezo, hawa viongozi wanaongoza vyama vya michezo wanakosea wapi? Maana yake tunazungumza hapa Nyambui, 2028 Los Angeles, si ndio? California, naenda Olympic Marekani, naenda kumwona Snoop Doggy Dogg.
Yes. Ambayo ilihosti 2080 1984 Los Angeles.
Ile 84 akina Carl Lewis, akina Florence Joyner ile.
Wote majitu. Sasa angalia dunia inavyobadilika. Mwaka huu weupe wamedominate sana mbio za long distance kuliko weusi. Wamedominate sana, ambayo tulikuwa tunadominate wa Afrika. Sasa tunakokuelekea tunaelekea wapi? We need to change. Tutafute mbinu namna gani na sisi tufanye mazoezi.
Nini mbinu sahihi ambayo itasaidia nchi yetu ya Tanzania?
Mbinu sahihi ambayo inatakiwa Tanzania, it takes us 15 years kuribuka. Turudishe mfumo mashuleni. Hamna akademi nzuri katika shule zetu tulizonazo. Ndio akademi itakazozalisha wachezaji na kusimamia vizuri, mradi viweko viwanja, mnaita miundombinu na vifaa. Tutarudi kule kwenye enzi zile. Lakini hivi hivi eti mtoto anakwenda Ijumaa amevaa uniform ya tracksuit na bukta, eti ndio siku ya mchezo. Alafu ukienda kuangalia, mimi wanafuatilia, naendaka kwenye mashule nakaa pembeni naangalia, they are not doing nothing. Hiyo Ijumaa wanawatupia mpira huko wanaruka, watoto wengine wafanya ready.
Nimeambiwa huku kuna teacher, sio coaches.
No coaches.
Yaani teacher ambaye hajui michezo.
Ambapo tunatakiwa sasa serikali ihakikishe kwamba mwalimu kila shule yupo amequalify kwa mambo ya coaches. Ana sifa mbili, labda masomo mawili ya kufundisha, lakini 75 ni coach. Na ndivyo wanafanya.
Wewe ulipata scholarship, na moja ya kitu cha scholarship cha michezo kwa wenzetu ni kwamba mwanafunzi anasaidiwa grade zake.
Yes.
Si anasaidiwa grade kwa sababu anaspend muda katika michezo, katika muda mwingine.
Yes. Yes.
Unadhani hiyo inaweza ikasaidia nini kwa watoto wenye vipaji vya michezo?
Sisi sasa hivi wizara imekuja na mfumo, wanasema wamechagua shule 56 ambazo zitakuwa shule za vipaji. Nimesikia wakati wanaaga wachezaji, naibu katibu, sijui naibu katibu, si wanaita makamu wa katibu whatever wa wizara, akasema tunaanza na mikoa 10. Mikoa 10 tunaanzia nazo kwa hizo shule. Haya, sawa. Zile shule wataalamu wake wamequalify kiasi kwamba wameweza kufanya ya kuibua vipaji na kuviendeleza. How long will it take? Kwa sababu unapotengeneza program kama hiyo, huwa umejitengenezea kwamba nikianza mwaka 2024, within 5 years tutakuwa tumeproduce mtoto wa kwenda World Championship, junior au senior. Lazima uwe na malengo hayo. Je, hawa watu ambao mmeandaa kuandaa wana uwezo wa kuproduce mtoto wa kwenda kutuashia mashindano kama hayo? Lazima tujiulize.
Sasa 2028 tuanze kambi gani?
Mimi naongea hapa, wote mnasikia wa Tanzania,
Wale kule wako mbele yako.
mnataka mnisikilize nikiongea. 2028 hatupati medali, kwa sababu medali ya 2028 tungekuwa tumefanyia kazi kuanzia Tokyo. Ilipomalizika Tokyo, hii ya 2000 na hii ndio ilikuwa mapitio, lakini tunapata kwamba 2000 tuna produce.
Ya Paris ingefuata.
Sasa hivi ninavyoongea sina mchezo wa kuambia kuna mchezo wa mita 800.
Hamna njia ya mkato ya kisayansi ya mkato ya sisi kupata medali.
Hamna njia ya mkato. Hamna, hamna.
Umeweka wazi kabisa.
Naweka wazi. Licha kuna watu wengine wanatumia mambo ya madawa, na mimi sitapenda watu watumie mambo ya madawa.
Wewe ukiwa leo hii tunakurudisha kuwa kiongozi wa RT, bado hatutapata hiyo medali na vision ambayo unayo.
Mimi nitawaambia medali mpata 2032.
Hutaki kuwa muongo.
Sitaki mwongo. Naambia kwa nini? Kwa sababu nataka nichukue vijana waliofanya vizuri mashindano ya Mseta na sekondari, wale waliofanya vizuri tunaweka special camp.
Kwanza mitashumta hapa kwanza huko.
Alafu naongea naongea na taasisi zetu ya majeshi. Taasisi mojawapo ya kuproduce wachezaji kama ilivyokuwa enzi za zamani ni taasisi za kijeshi. 75% ya mashindano yote tulikuwa tunafanya mikoani, namba kubwa walikuwa wanajeshi.
Ukipata audience sasa hivi na Mheshimiwa Damas Ndumbaro, nini itakuwa neno lako kwake?
Ndio wa kwanza namwambia, najua imeshakaa na wizara, taasisi za majeshi wamekaa nao.
Ndio.
Wamekaa nao vizuri sana. Matokeo ndio sijaona.
Ndio mambo yameanza.
Hao ndio tukae nao, tukae wizara. Sasa kitu nachoshindwa, kitu ambacho najiuliza, kidole kinaitwa kidole kikiwa na kucha. Kucha kuwekwa pembeni, ikibakia dole itazua kidole kina kilema.
Sasa nataka niulize, Wizara ya Michezo inaingiaje kwenye taasisi ya TAMISEMI? Hapo ndio nataka nijiulize, kwa sababu wizara ile tukimwachia wizara ya michezo itasema huyu atapata sifa zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo kuna kusigana kwa namna fulani ya kutegemeana.
Kwa sababu kuna kutegemeana.
Tuko kwenye hubs ile ya mnyororo kama taifa, kama baskeli ile inayopita hubs ile. Hatuko. Kila mtu sasa hivi anapigia wake tu. Kwa sababu hawa watu wangekuwa na produce mashindano hao TAMISEMI, wanakwambia hawa wachezaji tu tumewapata talents, tushirikiane kuwaendeleza. Hamna kitu hiyo. Imerudi 2007 Kibaha, Kikwete akiwa rais alihutubia pale, mimi nikawa niko pale namsikiliza, akasema hivi kwamba ninaomba kila mkoa uwe na shule hizi za primary school na secondary kwa watoto hawa mliowaleta wenye vipaji waendelee kuwaendeleza.
Mbili.
Nikategemea kwamba kauli ya rais ndio order. Nothing happens.
Well, huyo ni Suleiman Nyambui. Bado na kuweka wazi kwamba kutakuja kuwa na mjadala mrefu wenye fursa kwa wadau wa michezo husika kuweza kukaa pamoja na kufanya mchakato kuchanganyua wapi tunapofeli katika michuano ya kimataifa, na ikiwa topic imeanzia katika michuano ya Olimpik, na nini kinapaswa kifanyike katika maandalizi ya michuano hiyo ambayo itafanyika 2028. Lakini kumbuka katikati kuna michuano mingi sana ambayo inahusisha vijana wa Kitanzania.
Yes.
Kuna CHAN hapa nyumbani, kuna AFCON hapa inakwenda, kuna michuano ya Jumuiya ya Madola, kuna All African Games.
Yes.
Vyote hivyo na World Championship vipo katika michezo yote husika. Sasa tutalala na hiki anachosema Suleiman Nyambui kwamba maandalizi yetu yalipaswa yawe miaka 4 kabla.
Yes.
Kwa kwenda Marekani hatutarudi na medali. Nani anajitokeza kumprove wrong Nyambui scientifically?
Yes. Yes.
Ndivyo tunavyoishia kwa siku ya leo. Tutakutana wiki ijayo. Shukrani sana Suleiman Nyambui.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante. Tena nangojea mtu akunichallenge akuletea message. Niko naye niongee naye.
Shukrani sana, tukutane wiki ijayo.
Safi sana.